Tulipigania umeme kuja Image. Nimeambiwa mradi huu unasuasua. Si mnajua ndugu zangu? Image, si mnafahamu hilo? Juzi nimewapigia watu wa mradi wa REA. Kabla ya tarehe 15 watakuja kuendelea na kazi Image, umeme uweze kuwaka hapa. Image oye! Image oye! Image oye! Jambo moja kubwa kuhusu umeme watu wa Image. Ili jambo lazima niliseme hadharani na wananchi mlisikie, mlijue. Huu mradi wa umeme wa REA mnaouona ukipita kwenye maeneo yenu hauna fidia. Sawa sawa jamani. Na umeme unapokuja kwako umepitia kwa watu wengine. Lakini nimesikia kuna wananchi wengine kwenye kata hii ya Kidegembye wamezuia umeme usipite kwenye mashamba yao. Hizo taarifa mnazo nyie? Hizo taarifa nyie mnazo? Haya. Nimeambiwa kuna watu wamezuia umeme usipite kwenye mashamba. Mwenyekiti wa kijiji, kama kuna watu wa namna hiyo kata ya Kidegembye, hawa ni wapinzani wa maendeleo ya nchi yetu. Image oye! Hawa watu wapo hapo mwenyekiti? Ni Ngewe. Mwangewe ndio amezuia umeme. Image oye! Jamani wana Image, wazee si mko hapa? Mkamwambie Ngewe basi aruhusu umeme upite. Sawa sawa. Maana kwake umefika ukitokea kwenye mashamba ya wenzake, si ndio? Au wenzangu mnasemaje? Kwa sababu kwake umefika ukitokea kwenye mashamba ya wenzie. Yeye anasema kwake usipite. Hiyo ni sawa ndugu zangu? Jamani, hiyo ni sawa? Haya, hili nawaachia wazee. Sawa sawa jamani. Nawaachia wazee, mtaongea naye. Ndugu wana Image, ninachokisema hii miradi ya REA haina fidia. Mradi ukipita kwako usikwamishe, kwa sababu kama tukilipa fidia huu mradi, serikali haiwezi kujenga miradi ya umeme jimbo zima. Hatutaweza. Sasa hivi tupo kwenye mpango wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Juzi tumekuwa bungeni kupitisha bajeti, tunaanza mpango wa vitongoji. Na hapa Image kuna vitongoji vitaanza ambavyo bajeti ile ikitoka ile tutajua tunaanza wapi. Katibu, kile kitongoji kimoja kikubwa ni wapi? Kuna kitongoji kimoja kina shida kubwa ambacho pia kimeingia kwenye mradi wa vitongoji, Isakanyo, nafikiri yuko mahali fulani. Inini? Lusakanyo. Wangapi wanakaa huko Isakanyo? Waonyeshe mkono. Ah, aisee wako wengi. Jipigieni makofi basi. Tutaanza vitongoji kimoja baada ya kingine kwa sababu hatuwezi kufanya vitongoji vyote. Wananchi hawa wamejenga ofisi hii ili wapate huduma bora. Naomba tuwahudumie wananchi hawa kwa haki bila upendeleo. Isigeuke ofisi hiyo kuwa lockup ya kufungia wananchi. Image oye! Image oye! Ofisi hiyo iwe ni sehemu ya kupata haki kwa wananchi, sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wananchi ambao watakosea usiwafungie kwenye ofisi nzuri. Sawa sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, humu ndani kwa ajili ya kutoa haki. Wale wasumbufu waende sehemu nyingine, sio kwenye ofisi ya kijiji. Image oye! Image oye! Yeah. Kwa sababu ofisi ikiwa sehemu ya mateso, wananchi wataichukia ofisi, wataichukia serikali, watamchukia mheshimiwa mbunge wao na rais wao. Sawa sawa jamani. Mnaoniunga mkono mpunge mikono namna hii. Asante sana. Lakini ninaposema msiteswe kwenye ofisi, sina maana mfanye makosa. Mkifanya makosa, mheshimiwa mwenyekiti, kamata, piga pingu. Image oye! Image oye! Mkifanya makosa, sheria ichukue mkondo wake. Sawa sawa jamani. Kwa sababu kuna wengine wanatoa michango vizuri ya maendeleo, Wengine wametafuta mali, wewe unaiba. Hapana. Hiyo serikali ya kijiji simamieni, chama simamieni, lakini tufuate utawala bora.
Tumepata vikwazo kama maeneo mawili kwenye huu mradi wa umeme wa REA. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais kwamba kilio chetu kilisikika. Unajua hatukuwa na umeme, tulikuwa na umeme hapa wa watu wa mission, lakini umekuwa katika maeneo machache na wananchi wengi walikuwa hawana umeme. Kwa hiyo tukawa na matumaini kwamba ukifika umeme huu wananchi wa kijiji hiki kizima watapata umeme. Kwa wakati mradi huu unaanza kutekelezwa, ni kweli kulikuwa na vikwazo kama maeneo mawili, lakini eneo moja huyo mwananchi mmoja akakubali baada ya kuelimishwa akaelewa. Mimi nafikiri ni tatizo la uelewa tu, kwamba ni elimu, yani tatizo ni elimu. Kwa hiyo hata hii huyu mmoja aliyebakia ambaye alikuwa kikwazo umeme kuto kufika hapa kwa wakati, na tunaamini kabisa hivi kama ambavyo tamko la mbunge limekuwa kwamba wazee wakienda na viongozi wetu ataelewa tu. Kwa hiyo ni swala tu la uelewa. Tunaamini hiyo changamoto itaisha na umeme tutapata.
Kwani aanze kusibia? Na ndio tunataka umeme uingie. Kwani asibie? Tunataka sisi umeme uingie. Kwani aanze kusibia? Lazima akianza kusibia achukuliwe hatua. Kwani anasibia?
Na hili ni tendo gumu baya sana. Kwa sababu gani? Rais alitangaza kwamba vijiji vyote ifikapo mwaka 2023 wakati wa Magufuli, hakikisha vijiji vyote vimepata umeme. Hasa kulegalega kufika umeme mara pengine ni upinzani wa watu wachache, na hatutapendezewa na jambo kama hili. Hali hiyo basi, pamoja na kwamba tumeambiwa wazee tuseme, lakini nguvu yetu haifiki mbali, na uongozi huo unaangalia kwamba huyu anayezuia hatua za kisheria zitumike.
Je, mmelipokea jukumu hilo la kwenda kushughulika naye?
Tumelipokea kwa nia njema kwamba kalishughulikie, na sisi tuko pamoja naye.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi. Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu ukwe pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.